Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameendelea kumkashifu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa kuendelea mbele na mpango wa maandamano siku ya Jumatatu ambayo ilisimamisha shughuli katika jiji kuu la Nairobi. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, viongozi hao wameshinikiza Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kumkamata Odinga sababu ya kufanya maandamano hayo pamoja na viongozi wengine katika muungano wa Azimio la Umoja.
Condemning the massive looting, chaos and anarchy that was witnessed yesterday, orchestrated by Mr. Odinga, the Lord of Violence, and sponsored by his principal sponsor, former President Uhuru Kenyatta.
Vilevile Ichung'wah akielekeza polisi kutumia picha na video zilizonaswa na vyombo vya habari kuwakamata watu walioonekana wakivunja na kuharibu mali ya watu katika maandamano hayo. Aidha, viongozi hao wakisema kukosa kukamatwa kwa watu hao utawashinikiza kulinda mali yao wenyewe.
And I also want to confirm that indeed many leaders here and many others who are not here are under immense pressure from their constituents. Kenyans, peace-loving Kenyans, asking government, if government is not able to take care of the situation, pressuring leaders that the public be allowed to protect their lives, their businesses, and their property.
If Raila was president today, we would want him to be respected, to be allowed to work. So let's allow the person who has been elected to work. Number three, this talk about we are the people. Kenyakwanza also are the people.
Yeah.
Everyone has the people.
Yes.
So if you say you have more people than us, what about the day you also bring our people out? So the idea about the people, nataka tuseme kwamba the people depends on where you are.
Tunataka kumwambia hivi ya kwamba kama yeye ni mzalendo na kama yeye anasema kweli ni mzalendo, basi aheshimu Wakenya. Tunajua uchaguzi ulipita na tunajua hii fujo yote anafanya ni kwa binafsi yake yeye mwenyewe.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleopa Malala alichukua fursa hiyo kuzungumzia purukushani iliyoshuhudiwa mjini Kisumu ambapo ofisi za chama cha UDA viliharibiwa na mali kuibiwa, akilaumu wafuasi wa chama cha ODM kwa tendo hilo.
Majority Leader amesema hapa kwamba sisi kama chama tunaenda kuandikia Registrar of Political Parties aende ahakikishe kwamba ODM wamewajibika vilivyo kwa yale kama chama kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Na vile vile ningependa kuambia wale wanachama wa UDA wa Kisumu, msiwe na shaka, kuchoma jengo ama kuchoma magari yetu sio mwisho wa chama. Chama ni watu. Na ningependa kuchukua fursa hii kutangaza kwamba next week on Tuesday tunaenda kupaka rangi tena kule Kisumu kutengeneza ofisi yetu. Sasa watu wa Dala mtarajie UDA iko Kisumu on Tuesday.
Viongozi hawa wa chama cha UDA sasa wanataka muungano wa Azimio kuchukuliwa hatua. Ofisi za chama cha UDA zilifunguliwa Machi tarehe 4 kama njia ya kuwasajili wanachama wapya na kueneza umaarufu wake katika eneo hilo ambalo linatambulika kama ngome ya kinara wa Azimio Raila Odinga. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.